Ebana, bara baada ya kurejea kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye kwa kiasi kikubwa pia aliondoka Simba na kuelekea RS Berkane na kwa kiasi kikubwa pale Morocco, na hivyo ni miongoni mwa wachezaji pia ambao walikuwa tegemeo wakati anaondoka katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na hivyo pia baada ya mambo kushindikana na kutokwenda sawa kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa, basi Simba alikubaliana na RS Berkane na yeye pia Chama mwishowe akarejea nyumbani nchini Tanzania kwenye ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya kurejea kwake, amerejea huku Simba ikiwa imeshacheza mchezo wa Mbeya City pamoja na Mtibwa. Siku ya Mbeya City alikuwa nje kabisa, hata benchi ya kuwepo, lakini siku ya mchezo wa Mtibwa kocha Pablo Franco Martin akamsogeza katika bench ama mbao ndefu, na hivyo akawa ni mchezaji alipata nafasi ya kuingia kwenye kikosi cha Simba katika kipindi cha pili cha mchezo mapema kabisa, kipindi cha pili wakati anarejea uwanjani, huku pia akichukua nafasi ya kuhakikisha kwamba anaweza kufanya kitu kwenye mchezo huo, licha ya kwamba miundombinu haikuwa sawa, lakini miongoni mwa wachezaji alionekana kuwa na kiwango bora kabisa kwenye mchezo huo, huku pia akionyesha kufurukuta licha ya kushindwa kufunga bao, lakini faulu aliyopiga pia na kuweza kuonesha kile ambacho amekuwa kikifanya bora mara zote. Huyu si mwingine ni Triple C, mwamba wa Lusaka, wengi hupenda kumuita mzee wa Locomotive. Hii ilikuwa katika mchezo dhidi ya Mtibwa. Tunasubiri kuweza kuona kunako mchezo dhidi ya Kagera Sugar, kocha Pablo Franco Martin atakuwa na mbinu kiasi gani? Ameonekana pia kwenye mazoezi akijifua tayari pamoja na wachezaji wenzake wengine kuweza kuhakikisha kwamba atakuwa sehemu ya mchezo huo. Na baadhi ya watu pia wamezungumza mengi kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao walitakiwa kuweza kuanza kwenye kipindi cha kwanza cha mchezo ule. Tusubiri kuweza kuona kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar itakuwaje siku ya Jumatano tarehe 26. Huyu ndiye Chama, ama ndivyo walivyosikikika pia mashabiki wa Simba wakifurahia kiungo fundi wa mpira aliyerejea klabuni kwao Clatous Chota Chama aliyekiwasha kwenye mechi dhidi ya Mtibwa Sugar ya NBC Premier League. Chama alirejea kutoka RS Berkane kama alivyokujuza ya Morocco kupitia kwa usajili wa dirisha dogo. Aliingizwa kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Hassan Dilunga na kupiga show ya maana wakati Simba ikitoa suluhu na dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Manungu mkoani Morogoro. Mtibwa ilipeleka pambano hilo Manungu, huku Simba pia wakigomea kwa madai ya wingi wa mashabiki wao. Hata hivyo, bodi ya ligi kwa maana TPLB ikisisitiza mechi itapigwa hapo kwa mashabiki 2500 tu ambao ndio idadi ya uwanja huo. Lakini kwa hali hiyo, tukishuhudia pia uwanja huo kutokana na mvua iliyonyesha mapema ilifanya pambano kupoteza utamu na baadhi ya wachezaji wa timu hizo pia kuonekana wanacheza kwenye matope na kushindwa kucheza soka ambalo lilitarajiwa kuweza kuonekana. Mara ya mwisho timu hizo kukutana Manungu ilikuwa ni Septemba 11 mwaka 1999 na Simba ikiweza kuchapwa mabao 2-0 kama si matatu kama kumbukumbu zinanirudisha vizuri, na kuvunja pambano kwa kumpiga mwamuzi. Na hata hivyo pia, licha ya uwanja kujaa tope, burudani kwa mashabiki wa Simba ni kuona Chama akicheza kwa mara ya kwanza tangu arejee klabuni kwao, akitumia dakika zipatazo 45 uwanjani kuonesha burudani, lakini pia kuonesha Chama ndivyo ama ndiye yule yule ambaye walimzoea hapo awali, licha ya kwamba bado hajarejea kwa ubora ule, lakini bado anaonekana ni miongoni mwa wachezaji ambaye anakumbuka ni kitu gani alikuwa akifanya akiwa bora mara zote kipindi akiwa Simba Sports Club. Pamoja na Tope Chama, Pape Ousmane Sakho na Bernard Morrison aliyetokea bench wanaonyesha soka tamu, huku kipa Shaban Kado, Salum Kihimbwa na George Makanga waking'ara pia kwa upande wa Mtibwa. Kama ili alivyoondoka mwisho wa msimu uliopita, Chama alionekana ni yule yule wa kumiliki mpira mwenye utulivu anayepiga pasi zenye macho. Sakho naye aliendeleza moto wake wa kusumbua ngome ya timu pinzani, ambako pia Mtibwa ilikuwa chini ya Salum Kanon, Abdi Banda na Ame Ibrahim waliowahi kukipiga Simba. Mtibwa pengine kwa kuzoea Manungu ilionekana kuhimili hali ya uwanja na kupoteza nafasi kadhaa, huku kocha wake Salum Mayanga akifanya mabadiliko kipindi cha pili na kuibana Simba hadi filimbi ya mwisho ya mwamuzi Nasoro Mwinchui. Matokeo yalikuwa 0-0. Sare yao ama sare hiyo pia imeifanya Simba ifikishe pointi 25 baada ya mechi 12, huku Mtibwa ikifikisha 12 ikiwa nafasi Mara baada ya kucheza michezo 13. Mara baada ya pambano hilo, viongozi na mashabiki wa Simba walisikika wakitupia lawama bodi ya ligi na shirikisho la soka nchini kuipeleka pambano hilo tamu kwenye bwawa la matope. Vikosi ambao vilipangwa kwa pande zote mbili, upande wa Mtibwa ulikuwa ni Kado, Kanon, Sultan, Banda, Ame, Nyangi Kihimbwa ambaye alitoka baadaye Kihimbwa na kuingia Kiziwa, Ndemla ambaye baadaye alitoka na kuingia Mkele, Sabato ambaye alitoka baadaye na kuingia Majogoro, Ahmada ambaye alitoka na kuingia Kibaya na Makanga. Simba alikuwa ni Aishi Salum Manula, Kapombe, Garden Michael ambaye alitoka baadaye na kuingia Shabalala, Onyango Inonga ambaye alitoka baadaye na kuingia Kennedy Jumaa Wilson, lakini Kanut Dilunga ambaye alitoka baadaye na kuingia Chama, Mzamiru ambaye alitoka na kuingia John Raphael Bocco, Mugalu ambaye alitoka na kuingia Morrison Kagere pamoja na Sako. Ndicho kikosi ambacho kilianzishwa na kocha Pablo Franco Martin kwa kushirikiana na benchi lake la ufundi, huku pia nafikiri wakishindwa kufurukuta na kuweza kuonesha kile ambacho kimekuwa ni bora kwa nyakati zote, lakini wakiwa na nyakati nzuri pia za kwenda kuonesha ni nini ambacho wanaweza kwenda kukifanya katika mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar, huku wakitaraji pia kuwa miongoni ama ukitaraji kuwa miongoni mwa michezo bora na mizuri, kwa maana ya uwanja wa Kaitaba unafahamika kwamba ni kiwanja kizuri, kiwanja kinachoofa uchezaji wa mpira, pasi za fupi fupi na ndefu pia zinaweza zikapigwa pale, miongoni mwa dimba ambalo lina ubora wa aina yake kwa kiasi hicho, na inasubiriwa kuweza kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea, ni kitu gani ambacho kinaweza kuchukua nafasi, ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa sehemu ya mchezo huo. Je, burudani itarejea ama huzuni itakuwa sehemu ya kile ambacho kinaweza kuchukua nafasi? Ni moja ya vitu ambavyo vinasubiriwa kuweza kushuhudiwa na mashabiki wa pande zote, licha ya kwamba mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba si mwingine Ahmed Ali akisema kwamba burudani inarejea kwa wanasimba, wala wasiwe na hofu, kila kitu kwa upande wao kitakwenda sawa bin Sawil, na hivyo mipango iko sawa na kila kitu kimepangwa kwa upande wao kwenda kama ambavyo mipango ilisetiwa na kila kitu kikiwa kiko vizuri kweli kweli. Lakini Simba wenyewe pia wamethibitisha kwamba wafanya mazoezi yao ya mwisho Dar es Salaam, na hivyo wanasafiri hii leo kuelekea pale Bukoba, Kagera, kwa maana ya katika mji wa Kagera katika uwanja wa Kaitaba tayari kwa mchezo ambako tunafahamu kwamba taratibu zote na kila kitu kinaendelea licha ya kuwepo kwa fukuto na mengine mbalimbali. Lakini pia nimemsikia Barbara Gonzalez kwamba atasafiri na timu mara baada ya kushindwa kwenda Manungu kutokana na kesi ambayo ameshitakiwa na mwanadada kutoka TFF Jacqueline ambaye anadai kwamba zipo shutuma mbalimbali ambazo nitakuwa kuweza kujibu, na hivyo mambo yote yanaendelea. Mechi hiyo ya NBC Premier League Kagera Sugar itapigwa saa 10 za jioni siku ya tarehe 26 Januari, siku ya Jumatano, Kaitaba Stadium katika uwanja wa Kaitaba. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunasubiri kuweza kuona mambo yatakuwaje. Kagera wenyewe wanasema wako tayari na wanasubiri kuweza kuona ni kitu gani ambacho watakifanya katika pambano hilo, wakiwa tayari wamejipanga na wakiandika kwamba kumbukizi Jumatano tutashambulia hivi, nasema tumewakamia eti mageti yote manne yatakuwa wazi mapema saa 4 asubuhi. Kila kitu kikiwa kimewekwa bayana, viingilio vikiwa vimewekwa viingilio viwili pekee. Jukwaa kuu limewekwa 150,000 huku mzunguko ikiwekwa shilingi elfu jukwaa kuu ni shilingi 15,000, mzunguko ikiwa ni shilingi 5,000 katika dimba la Kaitaba. Hivyo ndio viingilio. Narudia tena, jukwaa kuu litakuwa ni shilingi 15,000, mzunguko itakuwa ni shilingi 5,000. Ndivyo ambavyo shughuli yenyewe itakuwa. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako ni upi? Unaweza ukaniandikia pia kwenye maoni hapo, nitasoma kile ambacho umekiandika moja kwa moja. Endelea kuwa nasi. Hii ni Dream Online TV, mimi naitwa Kevin Novat.